Ukisoma kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 13, pale pana habari inayomuhusu nabii kijana ambaye Mungu alimtuma aende katika eneo la Betheli ambako mfalme wake alikuwa ni Yeroboamu. Bwana akamwambia kwamba enda pale utoe unabii ya kwamba kuna mtoto ambaye atazaliwa katika nyumba ya Daudi na majina yake atakuwa anaitwa Yosia, naye atawachinja makuhani wale wa Yeroboamu. Bwana akampa ishara huyu nabii kijana kwamba aende pale aipasue ile madhabahu kwa mkono wa Mungu, na kweli akafanya hivyo. Na mfalme Yeroboamu alipoona yale, akaamuru nabii kijana akamatwe. Akanyosha mkono wake akasema akamatwe. Mkono wake ukavunjika pale pale, ukapinda, na mfalme yule akaomba mkono wake uweze kurudishiwa. Basi nabii yule kijana akarudisha ule mkono, na baada pale nabii yule akaondoka. Lakini Bwana alimwambia nabii kijana kwamba unapokwenda usile, usinywe na usilale kwa mtu, na njia utakayokuwa umeitokea usirudie. Akatokea nabii mzee akamwambia nabii kijana kwamba hata mimi pia ni nabii, twende kwangu ule unywe, alafu kesho uendelee na safari. Nabii kijana akaacha kusikiliza yale ambayo Mungu amemwambia, akafuata ya nabii mzee, na huo ndio ulikuwa mwisho wa nabii kijana. Mungu akaruhusu simba wamrarue yule nabii na akafia pale pale, na mfalme Yeroboamu akaendelea na ufalme wake. Katika histori, nini ambacho unajifunza hapa? Mungu anapokupa maagizo ya kwake, inafaa usikilize kile ambacho Mungu anakisema, hata kama kwa wanadamu hakimake sense, ila kwa Mungu kina faida kubwa sana. Haya ambayo yamemtokea nabii kijana ndio yale ambayo yamemtokea mtumishi wa Mungu huyu anaitwa Askofu Gwajima. Bwana alisema naye kwamba atamfanya kuwa rais wa Tanzania 2025, lakini ahamie Chama cha Demokrasia na Maendeleo, maana kule ndiyo kuna barua yake ya urais. Lakini mtumishi huyu yeye hakufuata kile ambacho Mungu amemwambia afanye. Nini kimetokea? Yule ambaye ilikuwa Mungu sasa amzuie asiendelee kwa namna yoyote na njia yoyote, Mungu ameachia aendelee, kama ilivyokuwa kule kwa mfalme Yeroboamu. Maana nabii kijana Mungu alimzuia kwamba usile wala usinywe wala usilale kwa mtu, yeye akaenda akala akanywa, nabii kijana akafa. Baada ya pale mfalme Yeroboamu akaendelea na ufalme wake. Ndicho leo hii hapa kinapoendelea sasa hivi hapa, kwa sababu huyu ameambiwa aende huku na hakwenda. Kwa hiyo huyu mfalme sasa anaendelea. Nini ambacho naweza kusema? Kuna 1%, 1% tu ya Mungu, tena ni ya neema. 1%, 1% tu ya Mungu ambayo ni ya neema, ambayo ni ya neema. Kwa nini nimesema hii story? Kwa sababu nimeona watu wengi sana wamekuwa wakicomment kama mtumishi, ulisema Gwajima atakuwa rais, mbona hawi rais? Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mna comment hivyo kwamba fuateni unabii ambao umesema kwamba ndugu yenu huyu alitakiwa awe mahali fulani, hakwenda kule. Na ndiyo maana tunajifunza kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 habari ya nabii kijana, nabii mzee pamoja na mfalme Yeroboamu. Sasa hii inaongea kuwasaidia pale ambako Mungu amekwambia fanya kitu fulani, hata kama ni cha kijinga, hata kama hakimake sense kwenye masikio ya watu, wewe enda kafanye, maana Mungu atatimiza maneno yake. Maana Mungu si Mungu wa udhalimu, Mungu si Mungu wa kusema uongo, ni Mungu anayetimiza neno lake. Anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Naomba nizungumze kuhusu habari ya Tanzania na mkoa wa Dar es Salaam. Naomba mnisikize vizuri sana. Naomba nizungumze kwa lugha ya wakati ujao. Rais atakayekuja baada ya uchaguzi. Ninaona vita, ninaona kutokuelewana baina ya watu wenye asili ya Kiarabu au watu wenye asili ya Uarabu, lakini pia naona kwa mbali Russia naye pia akiwa anahusika hapo. Ninaona kabisa mji wa Dar es Salaam ukishambuliwa na mabomu. Tena kabisa nimeona wataanza kushambulia magorofa ambayo sio yale marefu sana, wataanza kushambulia magorofa haya madogo madogo kwanza, ili kumkumbusha mfalme patano ambalo walipatana. Narudia tena, naomba atakayekuwa rais baada ya uchaguzi wa tarehe 29 ya mwezi huu wa 10, ingawa mimi najua kabisa Kwamba ni Mama Samia, najua kabisa ni yeye, kwa sababu pia hata kwenye maono nimeona, nimeambiwa nimwambie yeye. Lakini katika mwili nasema hivi, baada ya uchaguzi kuisha, naona panatokea sintofahamu baina ya kiongozi mkuu wa nchi na hizi tawala za Kiarabu, alafu pia na Russia pia nimeiona ikiwa na yenyewe inahusika, kwa sababu kuna mambo wameshindwa kuelewana hawa Waarabu pamoja na kiongozi mkuu wa nchi. Nikaona sasa wanashambulia mji wa Dar es Salaam. Mji wa Dar es Salaam unaenda kushambuliwa, magorofa ambayo si makubwa haya ya saizi ya kati nimeona yakiwa yanashambuliwa, yanashushwa, na baada ya hapo pia watakuja pia washambulie magorofa yale makubwa. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa, aidha washambulie yale marefu au haya mafupi. Narudia tena, Bwana amenisemesha usiku kwa mkia leo na ameniambia kabisa kwamba rais anayefuata apatane na hawa watu, wapatane, waongee lugha ya kupatana, ingawa ni kama naona kuna ugumu wa kuto kupatana. Kwa hiyo hawa jamaa sasa wanaenda kushambulia mji wa Dar es Salaam, lakini pia hawataacha kushambulia na mikoa mingine, hawataacha kushambulia na mikoa mingine. Nasema leo, wakati hakuna ugomvi wowote baina ya Tanzania na mataifa ya Kiarabu pamoja na Russia au mataifa haya ambayo yana uzungu uzungu, na yazungumza leo yakiwa bado hajatokea na mambo yakiwa shwari, nayasema leo. Na hata wale ambao waliniteka waliniuliza nani yuko nyuma yako. Hii ndio ambayo itawathibitisha kwamba hakuna aliye nyuma yangu, hakuna aliye nyuma yangu, ni Mungu. Mimi ni mwota ndoto na Bwana Mungu amenifanya kuwa baba kutoa wosia. Ameniambia sasa utatoa wosia, maana nakupa nafasi yangu hapa duniani ya kuwa baba, utoe wosia, nami nautoa wosia nikisema hivi, ninaona mji wa Dar es Salaam ukishambuliwa na mataifa yenye asili ya Uarabu au Waarabu, lakini pia watu wenye asili ya Russia au wa Russia wanashambulia Tanzania kwa mabomu ya anga, yatatumwa yapige magorofa haya ya saizi ya kati au yale makubwa, wataangalia wapige wapi. Kwa nikaona kabisa mji wa Dar es Salaam ukiwa unashambuliwa na mabomu, lakini haitaishia Dar es Salaam, wataenda na mikoa mingine. Nini ambacho naweza kuwaambia viongozi wakuu wa nchi baada ya uchaguzi? Maana sijui ni nani, ingawa katika roho nimeambiwa niongee na bibi. Na nimeona mtoto wangu ananiambia, baba, bibi akishaongea nao ndio itaisha. Nikamwambia ndio, wakipatana itaisha. Kwa hiyo katika mwili bibi wa mtoto wangu, maana yake huyo bibi kwangu mimi ni mama. Kwa hiyo naona ni mama, ni mwanamke ndio atakuwa rais, ambaye yeye ndio anatakiwa apatane na haya mataifa, ingawa naona patakuwa na ugumu, patakuwa na kutokuelewana, patakuwa na hali ya kutokuwafikiana, kufikia mwafaka. Hawa jamaa watakasirika, wataipiga Dar es Salaam. Ambacho naweza kuambia nyinyi ambao hamjajenga kwenu, muende mkajenge kwenu, maana ikifika mahali pa mashambulizi, hawa watu watakuwa wanashambulia miji. Kwa hiyo nenda kajenge kule kwenu kijijini kule, ili haya mambo yakitokea uwe umeshaenda wapi? Kule kijijini kwenu. Mimi nayasema leo kabla hayajatokea, lakini nasema hivi sio ili yatokee, hapana, ni ili kuwapa alert viongozi wa nchi kwamba kuna hii hatari, kuna hatari ya mji wa Dar es Salaam kupigwa mabomu, unashushwa ule mji. Dar es Salaam inashushwa kwa mabomu. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wakuu wa nchi hawajapatana na hawa watu wenye asili ya Uarabu au mataifa yenye asili ya Uarabu au mataifa yenye asili ya Russia au Arabuni au Russia. Maana ndivyo nilivyoonyeshwa kwa njia ya ndoto. Mungu amesema nami kwa njia ya ndoto, akaniambia niwaambie viongozi. Kwa hiyo kwa raia, mkiona hizo dalili, nendeni mashambani kwenu.
Nendeni vijijini kwenu huko, mjenge huko nyumba, hata ni room tatu tu au mbili, mjenge huko kwenu. Mimi nasema hivyo hivyo, mjenge kule kwenu, ili haya mambo yakianza kutokea au mkaona ishara zimeanza kutokea, haraka sana mkimbilie wapi? Kule makwenu. Mimi ni mtumishi wa Mungu niliyefanywa kuwa baba kutoa wosia, nami wosia wangu ndio huo: tengenezeni na hawa Waarabu, tengenezeni na hawa Waarabu, tengenezeni na hawa watu wa Russia, maana mmewakaribisha wenyewe, mmewakaribisha wenyewe, mmewaita wenyewe, nyinyi wenyewe ndio ambao mmewaita. Sasa leo mwataka mwageuke, naona wanashambulia miji sasa, wanashambulia miji, watatuma mabomu ambayo yana kasi sana, yatakuja pige magorofa ya pale Dar es Salaam. Mimi ujumbe wangu ndio huo, nimeishia hapa. Lakini pia niombe ujumbe huu mkiweza mumfikishie yule ambaye anahusika na kutunza amani ya nchi kimataifa. La mwisho nimalizie kabisa, Tanzania ni nchi yetu sote, hakuna haja ya kuleta vurugu, hakuna haja ya kuleta machafuko. Tuipende nchi yetu. Binafsi yangu naiombea Tanzania iwe na amani. Nafsi yangu naiombea Tanzania haki irejee. Naiombea Tanzania iwe ni nchi yenye furaha na kila mwananchi aifurahie nchi yake. Hatuna haja ya kuleta machafuko kwa sababu ya mambo haya ya uongozi. Tumwachie Mungu, na Mungu mwenyewe ndiyo atakayerekebisha. Mungu ndiyo atakayerekebisha. Wale ambao mtaenda kupiga kura, basi kabisa muende, pigeni kura zenu vizuri kwa amani, mrudi nyumbani kwenu tu kwa amani. Mungu nawabariki sana. Jambo la mwisho pia nimalizie, na uhitaji wa vitu viwili, na uhitaji wa ujenzi wa kanisa. Hapa tulipo tunaabudu sehemu yenye mita 10 kwa mita 7. Ni sehemu ndogo sana. Ndio maana pia hapa tuko hapa tuna banana banana hapa, sehemu ndogo sana. Angalau tupate sehemu kubwa ili pia niweze kuwahudumia vizuri. Gharama ambazo mpaka muda huu nimezipiga hazipungui milioni 120, kwa maana ya gharama ya kununua eneo na angalau kujenga hapo kidogo tu kwa kuanzia. Kwa hiyo niwaombe watu wa Mungu mlioko nchi za nje, mlioko hapa Tanzania, naomba kabisa mnisapoti niweze kupata milioni 120 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Lakini pia na uhitaji wa gari kubwa, magari haya ambayo ni ya diesel au gari kubwa tu ambayo inaweza kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Gari ambayo niko nayo hapa ni gari ndogo sana ambayo ni ya mjini tu hapa, ni mjini tu, ni ya mjini tu hapa hapa. Kwa hiyo niwaombe kabisa msapoti nipate gari kubwa nzuri ambayo haina matatizo ili niweze kufanya kazi ya Mungu vizuri. Lakini pia na swala hili la kuweza kupata eneo la kuabudia. Nikipata hayo maeneo ndio sasa naweza kuwahudumia vizuri. Hapa yani tunafinyana sana. Mpaka kuna wakati yani inabidi nizuie huduma zingine hapa zisifanyike kwa sababu eneo ni finyu sana, na pia ni eneo ambalo ni la familia. Eneo ambalo pia ni la familia na nimeliazima kwa familia tu, ni la muda mfupi. Kwa hiyo naombe tu mtu support, mtu support. Mbona mnasaidia watu wengine huko ambao hata si mambo ya kimungu, lakini hii ya madhabahu ya Mungu niwaombe kabisa kwa moyo mkunjufu muweze kusapoti kwa ajili ya kujenga nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia nipate gari kubwa, aidha ni ya diesel au gari yote tu, lakini iwe kubwa ambayo naweza kusafiria kwenda mikoa mbalimbali. Basi wewe ambaye utaguswa kunisapoti gari kubwa, na wewe ambaye utaguswa kuweza kutununulia uwanja huu, basi Mungu akutie nguvu sana. Mimi sifanyi biashara, sifanyi kazi, na sina huo mpango wa kuajiriwa wala kufanya biashara wala kilimo, sina kabisa. Mimi ni mtu wa madhabahuni full time. Kwa hiyo wenye pesa ni nyinyi ambao mimi nawaombea nyinyi sasa mfunguliwe mpate pesa, alafu sasa mje mtoe hapa ili niweze kujenga madhabahu. Basi Bwana Mungu awabariki sana, muwe na siku njema ambayo tunapita hapo chini ya sadaka. Lakini wale ambao pia mnahitaji kutuma sadaka zenu au zaka kwa njia ya wire transfer, kuna namba inapita hapa ya account ya NBC na details zake ziko hapo, taarifa zake ziko hapo zinapita. Chukua hizo taarifa, jaza vizuri kule benki, tuma. Nafikiri sadaka yako itatufikia vizuri. Wale ambao pia mko hapa Tanzania, kuna namba ya Equity inapita hapa, basi tuwekeni hapo sadaka yenu tuweze kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Barikiwe sana, muwe na siku njema. Amen.